Hii 2027 ODM ikiingia katika mazungumzo, the irreversible minimum, pale ambapo kwamba hatutaki hivi wala hivi, ni deputy president of this country. Na tunasema kama DP anatoka katika ODM, sisi hapa wa Pwani, na tena si wa Pwani peke yake. Mimi nimezunguka na Hassan Ali Joho huyu, tumeenda Northeastern. Nimezunguka na huyu, tumeenda katika maeneo mingi. Kila ninapokwenda naona wazi ya kuwa amekubalika kuwa the deputy president of this country. It is not a favor that we are asking for. Let our partners never imagine that the respect that we have for William Samoei Ruto, the commitment that we have given to support William Samoei Ruto, let them never ever imagine that it is a sign of weakness. We are the stronger ones here. Na tena nataka kuambia wazi, tukikaa chini katika meza, tunawaambia hapa kwa rais tumekubaliana, hapa kwa deputy president anatoka chama cha OD, kifika huku chini sasa gavana, seneta, wabunge, MCA, ODM tuko ndani na tunaweka candidates wetu katika kila sehemu. Unajua mumemwambia ya kwa hakoboleki yule seneta wetu, maskini ya Mungu, vijana wote wameenda kumfuata, wanaona kwenda benki. Benki atakwenda mkutano ujao, vijana taratibuni. Amehofia hata kwenda kujisaidia, na hakika hakumaliza kujisaidia, manake ameenda hivyo sekunde akarejea sekunde. ODM, ODM. Sisi tunawaambia hawa wenzetu, let it not be seen at any given time that the respect that we have for William Samoei Ruto is a sign that we have put our heads down for your people to come and slaughter us. Hiyo haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Sijui nzitaje unipa ngapi. The respect and the fact that we have pledged to support William Samoei Ruto, hawa ambao kwamba ni wale ambao kwamba wenye kumangamanga huku na kule, wasidhanie ya kuwa tutauza utu wetu, wasidhanie ya kuwa tutaenda nyuma na principles zetu, wasidhanie ya kuwa we are a weaker party. Because out of the outcome from these conversations is forging the way forward. And we forge the way forward, we are starting with 2020 na 2027 tunasema ya kuwa ile ambayo kwamba ya uchache sana ni deputy president for this country. Na hiki chama hatutoweza tena, narejelea tena, will not wind up. ODM is too strong to even someone imagine ya kuwa tunaweza kuiwind. Na nimewapatia mfano, a living example. Angalieni parties without structures. Ilianza KANU, baada ya rais kuwa hayuko tena, chama hakiko. Kaenda DP, mumesikia hata kuna mtu anataka kusimama DP, sijui kama hata wana MCA ama hawana. Ikatoka pale ikaenda TNA, mumesikia hata kuna ma MCA hapo anataka chama cha TNA. Kutoka hapo sijui ikaenda PNU, sijui Jubilee. Some of them sahii ndo wanajaribu kidogo hapa na pale, sijui Jubilee hivi Jubilee vile. Angalieni ODM. This party can never and will never go under. Kwa hivyo hawa wenzetu tunawaambia tena, niregeleni tena na tuangaliane macho kwa macho. Let it never be mistaken that the support that we have for William Samoei Ruto, let it not be mistaken that the respect that we have for William Samoei Ruto is a sign of our weakness. That is a sign of our strength And our strength is making this Kenya move forward. Our strength is ensuring that we are part of this conversation. And by being part of this conversation, we are not just on the table, but we are going to be the ones that will also dictate what is being served on that table. Hakuna mambo ya hivyo wala vile. Tumeelewana mpaka hapo? Tumefahamikiana mpaka hapo? Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi na zaidi. Itikieni amin. Maanake mahasidi ni wengi. Itikieni amin tena. Lakini ile ambayo kwamba nataka kuambia, kama bilionea mumemtunza, nimeona hapa hazikupungua 30,000, mimi nataka kuangalia nitatunzwa ngapi. Naendelea tu, nilikuwa nasema tu. Kilifi hoye! Sasa mimi nitaomba kwa unyenyekevu, munisikize kwa makini. Mimi nataka kuwauliza watu wa Kilifi. Vijana tumewaona. Nataka kuuliza watu wa Kilifi, watu wa ODM. Je, mnajua nguvu yenu na thamani yenu nyinyi ambao kwamba hapa mlioko hapa? Nataka muliwaze na muelewe what is your strength as ODM. Angalieni hii nchi ilikuwa na serikali ya KANU. Baada ya KANU ikaingia DP. Baada ya DP ikaingia TNA. Baada ya PNU ikaingia TNA, ikaingia Jubilee. Mimi niwaulize nyinyi ndo mujue thamani yenu na mujue nguvu zenu ziko wapi. Hivi vyama vyote baada walipokuwa hawako tena katika uongozi, hebu niambieni kuna chama kipi ambacho kwamba kinaweza kushindana na ODM katika hivi vyama vyote ambavyo kwamba nimevitaja? Hii la kwanza nataka kuambia, ODM nguvu yake ni watu wake kuweza kufika hadi katika mashinani. We do not need any structures but our own for us to be able to survive. Hatuhitaji, nguvu zetu twazijua wenyewe. Pili, nataka kuambia kitu kimoja. Chama cha ODM hakijawahi kuwa chama cha upweke. Chama cha ODM hakijawahi kuwa ni chama ambacho kwamba chafanya mambo bila kuzungumza na wenzao. Ni Raila Amolo Odinga wakati wa NAK aliinuka na akashika mikrofoni Uhuru Park na akasema Kibaki tosha. Ikawa serikali ya NAK. Tukawa tumeingia katika siasa na NASA. Tukaingia katika siasa hivi majuzi na Azimio. Na kabla Azimio tulikuwa hata na CORD pia vile vile. ODM haijawahi kuingia katika mambo ya uendeshaji nchi kwa upweke. Kwa hivyo sisi tukienda katika delegates conference kesho kutwa, si jambo la ajabu ya kwa tunasema tunaingia katika delegates conference kuweka udhamini wazi ya kwa Daktari Oburu Odinga aweze kupatiwa confirmation kama party leader, na baada ya hapo tuanze mazungumzo rasmi na chama cha UDA. Si jambo ambalo kwamba ni geni. It is nothing new. Na mimi nataka kuambia kwa sababu kuna wengine walioko ndani na wengine ambao kwamba wako nje. Wa chama cha ODM.
Sikizeni watu wa Kilifi, hiki chama kwanza ya kuwa tumeweka mikakati kuweza kukaa na kuzungumza, inamaanisha tuko na nguvu ya kuweza kukaa juu ya meza. The fact that we are on the table to be able to talk shows that we have the strength of being part and parcel of those shaping the political conversation in this country. Wengine vyama vyao hata some parties have ceased to exist. Lakini ODM iko kwenye meza. Na nikiwaambia ya kwa siasa ni kujipanga. I see other people taking it very personally. Wakati sisi tukisema katika hali ya kujipanga, tumejipanga